Tunashukuru mpaka sasa tunafanya miradi midogo midogo. Kama mimi hapa Aisha natengeneza sabuni za maji. Kipindi cha kwanza nilikuwa natengeneza sabuni kwa lita 10, mpaka sasa TASAF imetuwezesha naendesha sabuni mpaka lita 40. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Laka yangu ya kula ilikuwa moja, lakini mpaka sasa hivi nakula milo miwili au mitatu. TASAF imetuwezesha. Tunashukuru TASAF kutuwezesha mpaka sasa tunafanya biashara ndogo ndogo. Kabla ya TASAF nilikuwa kwenye hali kidogo ilikuwa ya chini, lakini mpaka sasa hivi TASAF kutuwezesha, tunashukuru, tunapata ruzuku, mambo yetu ya biashara tunayafanya, tunashukuru kwa kweli. Nashukuru TASAF ikituongezea ruzuku tufanye biashara, kwa kweli tutashukuru. Na mpaka sasa TASAF imetuwezesha kutugea visomo vya tofauti tofauti.
Imetuwezesha tunapata hela, tunalimisha mihogo, tunauza visamvu, mboga mboga tunauza. Tumepata hospitali, tunawasomesha watoto shule. Tulikuwa tunakula rakaa moja, lakini sasa hivi tunakula rakaa tatu. Wanetu wanasoma, wanapata viatu, wanapata madaftari, penseli, wanakwenda shule vizuri, wakirudi wanakuta chakula imeandaliwa, wanakula kwa furaha. Tunashukuru TASAF.
Nashukuru sana TASAF, wanangu wanasoma vizuri, wanaenda shule vizuri, napata madaftari, uniform, wanaenda vizuri, wanasoma vizuri. Mpaka sasa hivi tumeunda kikundi cha amani, tunaikopeshana hela, tunaweka hela zetu kwenye kikundi. Kikundi chetu kinaendelea vizuri. Tulianza mwaka jana tukavunja, tumeanza tena mwaka huu tunaendelea. Kikundi chetu tupo watu 10. Sasa hivi nalima mananasi. Nilikuwa sina huduma ya kuhudumia mananasi yangu vizuri. Nashukuru TASAF inanisaidia vizuri. Mananasi napata hela kutoka TASAF na mwaga mbolea. Mananasi yangu yalikuwa hali hafifu, sasa hivi mananasi yanaendelea vizuri. Nanasi linanenepa vizuri, nauza kwa bei nzuri. Sasa hivi nanasi langu nilikuwa nauza 500 mpaka 700. Sasa hivi nauza nanasi langu nimekuja nalo ni lile pale, nauza shilingi 1500 mpaka 2000.
Kwa kipindi cha miaka 10 sasa, Benki ya Dunia imekuwa ikishiriki kushirikiana na serikali katika kuendesha TASAF. Kama mlivyosikia kwamba takriban dola bilioni 1 zimetolewa ndani ya hii miaka 10 kuhakikisha kwamba TASAF inasonga mbele. Hapa Kongo tuna walengwa takriban 137, kwa maana kaya za walengwa 137 zinazoshiriki katika mpango wa kunusuru kaya maskini. Kwa kipindi hiki cha miaka 2 jumla ya shilingi milioni 36 zimetolewa kama ruzuku, lakini pia kuna fedha ya kiasi cha shilingi milioni 33 tumezileta kwa wananchi wa Kongo kwa maana ya walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini, zikiwa ni fedha za ruzuku ya uzalishaji. Fedha za ruzuku ya uzalishaji wanazitumia katika kuanzisha miradi yao ama kuendesha miradi yao iliyopo. Lakini pia wanashiriki katika kazi za ajira za muda, tunaita public work programs kwa maana ya PWP. Hapa Kongo wanafanya miradi ya ujenzi wa PEV pamoja na ufunguzi wa barabara za jamii. Sambamba na hilo, tuna mradi hapa wa ujenzi wa miundombinu ya kutolea huduma za jamii kwa maana huduma za elimu katika shule ya msingi Kongo, ambayo tumejenga madarasa mawili, tumejenga ofisi, tumejenga vyoo pale matundu 4. Kwa hiyo wananchi wa Kongo kwa ujumla wake ni miongoni mwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao kimsingi kabisa na kwa usahihi kabisa wananufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini unaoratibiwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Hapo awali kabla ya mpango huu wananchi walio wengi hususan hao ambao wako ndani ya huu mpango walikuwa na shida za kuweza kupata milo mitatu kwa mfano kwa siku, ilikuwa ni shida kwao, lakini hata ile kuwapeleka watoto wao katika huduma za jamii kwa maana kwamba elimu na vituo vya kutolea huduma za afya pia ilikuwa ni ngumu.
I've come to your district with great, great pleasure to see the very good work that the government of Tanzania is doing with World Bank financing, and particularly how we are providing support to the most vulnerable populations so that if there is vulnerability, hardship, crisis, that they have support with cash, with training, with productive grants, with public works. So I'm so, so pleased to see the good work that's happening here.
In Kongo Village, and also to learn about what are the ways that we can make sure that these programs are fiscally and socially and institutionally sustainable. Very, very pleased to see not just what you're doing, but to have a conversation with the community leadership, community beneficiaries, and of course, working closely with the TASAF team.
Na kwa hivi sasa yupo halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kuona namna gani TASAF inafanya kazi. Benki ya Dunia wanashirikiana na TASAF katika kuhakikisha kwamba wanaondoa umaskini katika jamii ya Tanzania. Leo ipo katika kijiji cha Kongo ambacho kinatekeleza mpango wa kunusuru kaya maskini kwa maana ya TASAF, ambapo ziko programu kadhaa zinatekelezwa hapa ikiwemo ile ya kutoa ajira za muda kwa walengwa, lakini pia kuna programu ya ruzuku ya uzalishaji. Sambamba na hiyo kuna programu ya ujenzi wa miundombinu. Vyote hivi vinafanyika hapa kijiji cha Kongo. Anasema yeye amefurahi sana kufanya kazi na Watanzania, kufanya kazi na jamii ya kijiji cha Kongo, lakini pia kufanya kazi na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo katika kuona kwamba TASAF inafanya vizuri zaidi na zaidi. Lengo kuu ni kuona kwamba tumefikia wapi na wapi tunatakiwa tuelekee na mikakati gani tuweze kuipanga ili kuona kwamba TASAF inasonga mbele, lakini pia jamii ya Kitanzania inaondokana na umaskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii.